E bana, karibu sana kwa stori zingine ambazo zimeendelea kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Naamini uko poa. Kama hauko poa pia tuweze kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kukusababisha uweze kuwa vizuri, kwani hali ambayo unayo huenda ikawa ni ya muda tu na shughuli nyingine zikaendelea. Mimi naitwa Kevin Novati, karibu sana kupitia Dream Online TV. Ni kuhamasishe kwamba endelea kusubscribe, kwani kuna infos kibao ambazo unategemea kuzipata kutokea Tanzania na nje ya Tanzania, kwani ni moja kati ya sehemu ambazo natamani pia kuzipata taarifa hizi. Nazungumzia Dream Online TV ikiwa ni sehemu moja tu Tanzania nzima ambao unaweza kupata info zote mchanganyiko, nazungumzia burudani, siasa na mengine mbalimbali ambayo yanaendelea, lakini pia masuala ya kimichezo na sehemu nyingine ama taarifa zingine mbalimbali. Karibu nikujuze kuhusiana na kile kinachoendelea kuhusiana na baby mama Tanasha ambaye kwa sasa ni official mom wa mtoto wa Diamond Platnumz. Tanasha anatokea nchini Kenya and of course unamfahamu vizuri, lakini pia Diamond Platnumz ni Mtanzania na mwanamuziki maarufu Afrika na nje ya Afrika kwa ujumla, na wanamfahamu hivyo. Ikiwa imepita siku moja tangu ajifungue mtoto wa kiume na star wa Bongo Flava Nasibu Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz, chumba cha mtoto wa mtangazaji ambaye pia ni mchumba mwanamuziki wa Bongo Flava Tanasha Donna Oketch ambaye ni Bab'kubwa of course, kwa sababu ni moja kati ya chumba ambacho kimekuwa na kimeonyeshwa kwenye picha kizuri sana ambacho amewekwa mtoto huyo. Sasa kwa mujibu wa mtu karibu wa familia ya Diamond Platnumz, yani Mondi, mara baada ya Tanasha kujifungua alfajiri ya Jumatano katika hospitali ya Aga Khan jijini Dar es Salaam, wamemtengea chumba maalum katika White House. Nazungumzia White House ya rais huyo wa Wasafi Classic WCB iliyopo Mbezi Beach, Dar es Salaam, kwenye ufukwe wa bahari ya Hindi. Kwa mujibu wa mtu huyo, chumba hicho tayari kimejazwa vitu mbalimbali kutoka Afrika ya Kusini, yani South Africa, Dubai na London nchini Uingereza, ambako ni special sana and of course imekuwa kama ya tofauti na kile ambacho kishawahi kufanyika kwa watoto wake wengine ambao washawahi kuzaliwa, ambao amepata na Mobeto, lakini pia Zari the Boss Lady na mengine mbalimbali. Imekuwa tofauti sana, eti kimepakwa madini and of course chanzo hicho kimeweza kuweka wazi na kiliweka wazi kwamba pamoja na vitu vingine, lakini chumba hicho kina kitanda special cha mtoto huyo ambacho kimepakwa madini. Hakujataja ni madini ya aina gani, lakini wewe fikiria kama walipokuwa wakiishi mwanzoni kule Madale jijini Dar es Salaam, toileti yake pekee tu, yani kwake aliweka vitu vya madini, inashindikana nini kwa mtoto wake aliyezaliwa, yani kumwekea vitu kama hivyo. Sasa mbali na hivyo kuna vitaulo, nepi, pampers, vitambaa na vichupi vya mtoto dozen dozen, kila kitu kimekuwa kwa namna hiyo. Mafuta na poda za mtoto, tishu na pini ambazo vimejazwa kwenye vikabati maalum ambavyo haviingizi vumbi. Pia chumba hicho kina midoli mizuri ya mtoto ambayo imepamba masofa yaliyopo ndani ya chumba hicho ambacho hakiruhusiwi mtu mwingine kuingia zaidi ya Tanasha pamoja na mtu mzima Diamond. Sasa kilisema chanzo hicho kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Sasa chanzo cha taarifa hiyo ama source ya taarifa hiyo ambacho pia kinaaminika sana, amesema kwamba ukiacha kitanda na masofa, gharama ya utengenezaji wa vikorokoro vyote hivyo vinagharimu zaidi ya shilingi milioni 10 za Kitanzania. Unajua vitu ni vingi, na jamaa yani mtu mzima Diamond huwa ananunua kila kukicha, so sidhani kama anaweza akawa na figa kamili kuhusiana na nguo, vingine vidogo vidogo ambavyo ni chini ya milioni 10. Hayo amesema chanzo hicho kuhusiana na sharti la kuchorwa katika gazeti kigezo kuwa msemaji wa familia kuhusiana na hilo. Lakini kuhusiana na Baby Shower kujezia, chanzo kiliendelea kuonogesha kuwa mbali na Diamond Platnumz kununua vitu vingine ama vitu vingi nje ya nchi, lakini pia vingine ambavyo amezawadiwa na Tanasha katika baby shower yake hivi karibuni vitakuwepo katika chumba hicho. Inategemea sasa ataangalia kama vile ambavyo amepewa kwenye baby shower ambayo nayo vitumike katika kipindi hichi au tumike kwanza ambavyo vimenunuliwa kwa nje ya nchi na mtu mzima Diamond. Kiliweka nukta chanzo hicho. Lakini ni mtoto wa nne of course, kama nitakuwa kama sijakosea, kwa sababu mtoto aliyejifungua Tanasha anakuwa ni mtoto wa nne kwa mtu mzima Diamond baada ya kuwa nao wengine wawili kutoka kwa mwanamama mjasiriamali Zari the Boss Lady ambaye inatajwa pia yuko nchini Tanzania, Dar es Salaam, katika maeneo mbalimbali pia akiendelea kula bata hapa na pale, ambao ni Tiffah pamoja na Nillan. Hao ni wa baby Boss Lady Zari the Boss Lady kutokea Afrika ya Kusini pia ambako ndiko anakoishi kwa sasa hivi, lakini ni mtoto wa Uganda. And of course mwingine mmoja amezaa na mwanamitindo Hamisa Mobetto aitwaye Dylan, na inakamilisha idadi ya watoto watatu ambao walikuwa tayari wameshakwisha kuzaliwa, lakini huyu mwingine anayezaliwa ambaye tayari ameshazaliwa pia, na taarifa inatupa wazi kuhusiana na hilo, wa Tanasha Donna kutokea nchini Kenya, anakuwa ni mtoto wa nne na ni wa kiume. Of course wanakamilisha idadi ya watoto wa kiume watatu na wa kike mmoja. Mzungumzia Tiffah, yeye ndo dada yao ambao pia huenda akawa ndo kiongozi mwingine mkubwa kwenye familia kwa sababu ndo wa kwanza na shughuli nyingine kama hizo. Sasa kubwa zaidi kwenye hili, naamini unayo nafasi ya kuweza kuacha maoni yako kuhusiana na kile ambacho unafikiri kwamba kinaweza kuwa ni taarifa sahihi zaidi kwenye hili ambalo mimi na wewe, mimi nikwambie nimekuletea taarifa na mimi unao mtazamo mkubwa zaidi. Karibu uweze kuyaacha maoni yako, comments, chochote ambacho unafikiri ni sahihi kuendelea taarifa hii. Unadhani mtoto huyu kuweza kuandaliwa mazingira mazuri kiasi hicho tofauti na watoto wengine, huenda ikawa ni special kwa Tanasha ama ni special kwa mtoto, kwa kwamba Diamond amemjali sana Tanasha au amemjali sana mtoto? Kwa sababu kama ni kumjali sana mtoto, bila doubt kuhusiana na hilo, kwa sababu mbona wamezaliwa wengine na hawajawahi kufanyiwa kama hivyo. Sasa unadhani Tanasha anaweza kando mwanamke wa mwisho kwa Diamond, kwa maana kwamba hatomwacha na kama alivyofanya kwa wengine Hamisa Mobetto, lakini pia Zari the Boss Lady na vitu vingine kama hivyo? Bila tia nukta kwenye taarifa hii, tukutane wakati mwingine tena. Hakikisha una subscribe, baada ya hapo bonyeza alama kengele kwa sehemu sahihi na salama ya wapokeaji wa taarifa zote mbalimbali, kimichezo, siasa, burudani na nyingine mbalimbali ambazo zinakuchukua nafasi kijamii na kote mbalimbali ambazo zinakuzikusanya kupitia sehemu moja tu ya Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin Novati, tukutane on Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo la Kevin Novat.